Karibu sana mheshimiwa. Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa Marine Services Company Limited ndugu Eric Benedict Hamisi ametuagiza tuje hapa kumwakilisha kama kampuni katika tamasha hili kwa sababu tunaamini palipo na watu MSCL ipo. Kwa kifupi, mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni ya huduma za meli ni kampuni ya serikali inayomilikiwa na serikali kwa 100%, na sisi kazi yetu kubwa ni kusimamia na kuendesha meli za abiria na mizigo za serikali katika maziwa yote makuu hapa nchini. Na tunaishukuru sana serikali ambayo imeweza kuwekeza hela nyingi na kuweza kurejesha huduma hizi. Utakumbuka kipindi cha nyuma kidogo, miaka 5-6 nyuma hatukuwa na huduma hizi hapa katika ziwa Victoria na katika maziwa mengine yote. Lakini kwa sababu serikali ni sikivu, imeweza kufanya hivyo, imeweka hela na sasa kuna baadhi ya meli ambazo zimekwisha anza kufanya kazi ikiwemo New Victoria hapa kazi tu, New Butiama hapa kazi tu ambayo inafanya safari zake kati ya Mwanza na Nansio Ukerewe, lakini pia imeweka hela nyingine ambapo tunajenga meli mpya kama unayoiona hapo ambayo mwakani hapana shaka katikati ya mwaka 2023 itaanza kufanya shughuli zake kati ya Mwanza na bandari kubwa zote katika ukanda huu wa ziwa Victoria. Meli hiyo itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo.
Spidi yake itakuwa ni nzuri kuliko hii ya sasa.
Ya meli hiyo itatumia noti 14.
Mwanza inaweza ikafika saa ngapi?
Itatembea kati ya saa 6 hadi 7. Karibu sana mheshimiwa.
Basi tunashukuru bwana.
Sasa malengo ni nini? Mbona kwa tembea leo hapa?
Naam.
Sasa malengo la Marine ni nini?
Lengo la Marine Services kushiriki huku pia ni kuwasikiliza wateja wetu. Kero ni zipi ambazo wanaziona tunaweza tukazitatua tutakavyozungumza. Tunaweza tukawa tunafanya vizuri, lakini huwezi kufanya vizuri kwa 100%. Kwa hiyo ndio maana mkurugenzi mkuu ametutuma tuje ili tukusanye maoni hayo na kwa niaba ya serikali basi tuweze kuyafanyia kazi ili lengo la serikali litimie.
Sawa, sisi tunapongeza kwanza serikali kwa uamuzi wake wa kuwa na kampuni ya meli ya serikali, kwa sababu inasaidia na kurahisisha shughuli za usafiri na uchukuzi wa bidhaa na huduma mbalimbali. Pale ambapo pengine kumekuwa na malalamiko ya wananchi, basi mboreshe kama mlivyosema kwamba mkurugenzi mkuu wa MSCL amewaagiza moja ya jukumu ni kuja kusikiliza wananchi pengine wanalalamikia nini. Kuna yale masuala kama pengine abiria wanafika na mizigo yao, wakati fulani kunakuwa kuna taarifa ambazo wanapata usumbufu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mnapaswa kuweza kuviangalia, na kama zipo tuhuma hizo ni za kweli, basi mchukue hatua. Kwa hiyo kwa ujumla tunapaswa kuweza kupromote swala zima la integrity miongoni mwa wafanyakazi ambao wanahudumia abiria. La pili, kuna wakati mmewahi kulalamika meli ya serikali inakosa mzigo, shehena ya kutosha, hasa pengine mkawa mnasema mnaomba muweze kusaidiwa kuweza kupata mzigo wa kutosha wa sukari kutoka kiwanda cha Kagera Sugar. Lakini tunasema kwamba biashara ni ushindani, lazima uweze kuweka na wewe incentives fulani fulani, uwe una huduma ambazo zitawafanya wateja waweze kukimbilia wewe. Kwa mfano, wale watu ambao wana kampuni binafsi za meli wanatajwa, kwa mfano wanapobeba sukari yao kutoka huko wakifika Mwanza, wana bonded warehouse, wanaweza kuhifadhi mzigo wa mtu hata siku ngapi. Na sisi MSCL ni challenge kwetu, tuangalie, tufikirie pengine kuweza kuwa na huduma za namna hiyo ili kuweza kuwavutia watu wanapofika na mzigo wao, pengine hawana sehemu ya kufanya storage, tunaweza tukauhifadhi kwa muda, ina maana watatufuata tu. Kama hiyo ndiyo fakta ambayo inawafanya wafanyabiashara kuwakimbilia hao wanaopata mzigo mkubwa, basi na sisi tuliangalie hili. Mimi nimelisikia na tumekuwa tukizungumza wakati fulani, ni hatujapata feedback. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba mtaweza kuweza. Vinginevyo na wapongezeni ninyi kwa kuweza kuona haja ya kuweza kuja kushiriki kwenye maonyesho haya mazuri sana. Nashukuru sana.
Tunakushukuru sana. Asante sana sana.
Asante.